423 ni watoto wa kiume na watoto 97 ni watoto wa kike.
Akitoa msimamo wa serikali kwa waandishi wa habari kuhusiana na malezi ya watoto katika vituo vya watoto yatima, mkurugenzi idara ya ustawi wa jamii Wahida Maabadi Mohamed amesema utafiti uliofanywa mwezi Disemba mwaka jana katika vituo 11 vinavyotambulika imebainika kuwa katika vituo 9 watoto huingia bila ya udhibiti na kuweza kupata matatizo bila ya kujulikana au hata kusafirishwa nje ya nchi. Amesema watoto katika vituo hivyo hupata athari ya msongo wa mawazo unaosababishwa na walezi kushindwa kukidhi mahitaji yao, ikiwemo kulazwa katika chumba idadi kubwa ya watoto na kunyimwa uhuru wa kukutana na familia zao, jambo ambalo limeilazimu Wizara ya Uwezeshaji, Ustawi wa Jamii, Vijana, Wanawake na Watoto kusitisha uingiaji wa watoto ili kufanya uhakiki wa watoto 520 waliopo katika vituo hivyo na kuandaa utaratibu wa kutoa leseni kwa vituo vyenye sifa.
Kwa hiyo tunachokifanya, tunafanya uhakiki tuone sababu ambazo zimepelekea watoto kuwemo mle, nani kawapeleka, na kweli hakuna mbadala katika familia ya kwamba lazima wabaki pale.
Mratibu mkuu ulinzi na hifadhi ya watoto kutoka shirika la kimataifa la kusaidia watoto Save the Children, ndugu Ramadhan Mohamed Rashid amesema lengo la mkakati huo ni kuhakikisha maisha ya mtoto yanalindwa na yanakuwa salama.
Tunachokusudia kusema hapa shabana, hili si zoezi la kwamba labda kutafuta kuonyeshana vidole mbaya nani nani hapa shabana. Hili ni zoezi la kujaribu kuwalinda na kuwahifadhi watoto wetu, kwa sababu jukumu la kulinda na kuwahifadhi na kuwalea watoto wa Kizanzibari ni letu Wazanzibari wote. Serikali inatuonyesha njia, lakini jukumu ni la kila Mzanzibari katika hilo.
Mkutano huo uliofanyika katika ukumbi wa Masons Hotel Shangani umefungwa na Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Uwezeshaji, Ustawi wa Jamii, Vijana, Wanawake na Watoto, ndugu Msham Abdalla Khamis.
Historia inatufundisha sisi hapa kwamba wakati kinaanzishwa kituo hichi cha kulelea watoto Forodhani hapa, marehemu Mzee Abeid Amani Karume alianzisha kituo kile baada ya kuona watoto wanagaragara mitaani, watoto wengine wanatupwa, mtoto anazaliwa anatupwa, wanakufia kwenye majaa. Akaona haiwezekani, ikatokea hatua kama hiyo.
Kati ya vituo 11 vya kulelea watoto yatima, 8 vipo Unguja na 3 kisiwani Pemba, ambavyo vina jumla ya watoto 520. Ni vituo viwili tu vyenye sifa ambavyo ni nyumba ya watoto ya serikali iliyopo Mazizini na kituo cha SOS kiliopo kwa Mchina. Nikiripoti mimi Nusi Musa, ZBC.